Asante kwa jina naitwa Wakili Goodchance Reginald. Mimi ni wakili wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliyekuwa rasi mstaafu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa leo tumetoka hapa mahakamani, Mahakama Kuu, masijala kuu hapa main registry, ambapo mteja wangu alikuwa ameletwa hapa kwa maana rufaa ilikuwa imefunguliwa na Mheshimiwa Saidi Kubenea alikata rufaa kuja katika Mahakama Kuu akiomba kwamba Mahakama Kuu iweze kutupilia mbali yale maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi ya pale Kinondoni ambayo ilikuwa imetupilia mbali lile shauri la criminal application namba 1 mwaka 2022 ambapo mteja wangu alikuwa ametuhumiwa kwamba moja, alitumia madaraka yake vibaya na kwamba alikuwa amefanya pia makosa kadha wa kadha kinyume na taratibu kadhaa za kiuongozi. Lakini sasa kimsingi katika rufaa hii ya leo Mahakama Kuu imetupilia mbali rufaa yao na kwamba kuanzia sasa mteja wangu yupo huru, kwa maana Mheshimiwa Paul Christian Makonda yuko huru, na kwamba tunashukuru sana Mahakama Kuu kwa jinsi ambavyo imefanya kazi na tunaamini kwamba haki imetendeka, na mpaka sasa na kuanzia sasa nipende kutangazia umma wa Tanzania kwamba Mheshimiwa Paul Christian Makonda sasa yupo huru na kwamba anaweza kaendelea na majukumu yake mengine kama ilivyo kawaida katika shughuli zake mbalimbali za kijamii na maisha yake mengine binafsi ambayo anaweza akaendelea nayo. Msingi wa kesi wa awali kule mahakamani kule Kinondoni ni kwamba walisema Mheshimiwa Paul Christian Makonda wakati akiwa madarakani alitumia nafasi yake vibaya, kwamba alivamia, inasemekana kwamba alivamia studio za Clouds kwa kuingia na askari na mambo kadha wa kadha kama jinsi walivyoeleza kule mwanzoni katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni. Na kimsingi upande wa waliokata rufaa hapa Mahakama Kuu, kwa maana upande wa Mheshimiwa Said Ahmed Kubenea, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanaomba kibali cha kumshtaki yeye, walikuwa wanaomba kibali kutoka mahakama ile ya hakimu mkazi ili aweze kumshtaki kufanya ile private criminal prosecution dhidi ya mteja wangu. Hata hivyo, mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni ilisema kwa makosa yale waliokuwa wamemshtaki katika ile charge sheet yao, mahakama ile ilikuwa haina mamlaka ya kuweza kutoa kibali hicho, na ndipo sasa upande wa rufani walivyokuja katika mahakama hii kuu tena kukata rufaa wakipinga yale maamuzi, na hatimaye mteja wangu kwa maana ya Paul Christian Makonda ameshinda, na mahakama kuu imetoa maamuzi ya kwamba ile rufani yao haina mashiko na imekuwa dismissed, na kuanzia sasa mteja wangu yupo huru na anaweza kaendelea na majukumu yake mengine kwa mujibu wa sheria kama raia mwingine huru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.